Baba, tunaombea nchi yote ya Tanzania, tunaombea taifa yote ya Tanzania katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunamwombea kila Mtanzania, kila mmoja mmoja, e Bwana, na walioko katika nchi mbalimbali, e Bwana, tunaituma damu Yesu ipate kuenda katika jina la Yesu, na wote waliofungwa na nguvu za giza, wote waliofungwa na mapepo na majini, tunaamuru kwa jina la Yesu Kristo yapate kukuachia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe unayeteseka na magonjwa, damu ya Yesu ikakuponye, damu ya Yesu ikakuponye, damu ya Yesu ikakuponye. Naona kuna watu wengine wamebeba maumivu katika mioyo yao, wamebeba machozi katika mioyo yao. Mungu, hawana mahali pa kwenda. Wewe Mungu jua yaliyoko ndani ya mioyo ya wanadamu. Naomba Baba ukamfute machozi huyo mama, naomba ukamfute machozi huyo baba, naomba ukamfute machozi huyo kijana, ukafute machozi huyo dada, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, maana wewe ndio tumaini letu, e Bwana. Hatuna Mungu mwingine ila wewe, unayeweza kutusafisha, unayeweza kuturehemu, unayeweza kututengeneza. Baba, tunaomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya familia mtu mmoja mahali hapa inayepitia changamoto. Baba, naombea biashara mtu mmoja mahali hapa inayepitia changamoto. Baba, naomba kwa ajili ya wafanya biashara walioko madukani na machinga wote, Bwana Mungu, kanyoshe mkono kwa wote wanaokutegemea, maana mkono wako si mfupi hata usiweze kubariki, mkono wako si mfupi Bwana hata usiweze kutuokoa. Naomba nyosha mkono wako Bwana kwa watu wa mahali hapa, nyosha mkono wako Bwana kwa Kariakoo nzima, nyosha mkono wako Bwana kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Nakataa roho za chuma ulete kwenye biashara zao, nakataa roho za chuma ulete kwenye biashara zao, nakataa roho za chuma ulete kwenye kazi zao, kwa jina la Yesu na